Jana Tanasha Donna Oketch alipokuwa live huko kwenye Insta story yake alizungumza mambo mengi sana, mambo mengi mno, lakini kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kumsikia Tanasha Donna Oketch akikuzungumzia ni kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake na Diamond, au sio? Yaani hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa ambacho watu wengi walienda kwenye ukurasa wa Instagram kule kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch kutaka kusikia kwamba je, imekuwa kwaje? So unajua tena Diamond kipindi ameingia live alipokuwa huko nje ya nchi, alikataa kuzungumzia kuhusiana na hii issue ya kuvunjika kwa penzi lake na Tanasha Donna Oketch. Yeye alisema kwamba ni issue ambayo imekaa kifamilia zaidi, so hawezi kuizungumzia mitandaoni. Lakini vile vile Tanasha Donna Oketch yeye tulikuwa tunamuona kila siku alikuwa anaposti jumbe mbalimbali, madongo ya kila aina na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Nadhani sote tulikuwa tuna sanuana, au sio? Alikuwa anafanya vitu vingi sana vikatuaminisha kwamba ni kweli Tanasha Donna Oketch na Diamond wameachana, lakini wawili hawa wote wawili walikuwa hawajawahi kutamka kutoka kinywani. So unajua tena kuandika ni tofauti na kutamka, au sio? Yaani unapoandika unaweza kuandika kitu chochote kile na ukaja ukasema kwamba oh, akaunti yangu ilikuwa imehakiwa, oh, kuna nini na nini kilikuwa kimetokea, lakini ukitamka mwenyewe manake ni watu wanakuwa wanaamini kwamba ha, kumbe hii issue ina ukweli, au sio? Sasa baada ya jana Tanasha Donna Oketch kusema kwamba ana mambo mengi sana kuongea na watu, akasema kwamba ataongea nao kwa kutumia Insta story yake kule live. Watu wengi walienda kule kutaka kumsikiliza mrembo huyu anasema nini. Sasa kwenye issue ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia kuisikia ni issue ya kuachana na Diamond, waliweza kumuuliza bwana. So unajua tena pale mtu alikuwa anaruhusiwa kuuliza swali lolote lile na kujibiwa, au sio? Kwa hiyo waliweza kumuuliza, wewe bwana, acha bla bla, zungumzia kuhusiana na issue ya kuachana wewe na Diamond. Kitu ambacho alikijibu Tanasha Donna Oketch ni hiki na kimekuja kuzua gumzo kweli kweli. Tumsikilize Tanasha Donna Oketch.
Nasib yuko nyumbani sasa hivi. I'm actually not far from home, niko karibu na nyumbani. So he's good. I know a lot of you guys want to know a lot about what went down in my relationship and my personal life. I know that's why the most of you people are here. This is something that I'm not ready to come out in the public with just as yet. It's something very personal. Everybody has their own timings for coming out with their story. So I did not come here to talk about what happened in my previous relationship. Sijakuja hapa kuongea kuhusu what happened, what went down. I'm here to uplift people, first of all, number one. I'm here to talk about my upcoming projects. I'm here to get on live with different celebrities and entertain people and answer other questions.
Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuzungumza vile kwamba yeye hayupo tayari kuzungumza kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake au kuhusiana na mapenzi yake, ni issue ambayo imekaa kifamilia zaidi, watu wengi design kama hawakumuelewa. Mimi binafsi nilikuwa pale, lakini niliona kwamba namba ya wale watu ambao walikuwa naye live ilishuka balaa, yani ilishuka kama vile sijui nini, yani walikuwa ni watu kama 6,000 hivi. Yani alipozungumza tu kwamba yeye hawezi kuzungumzia issue ya kuachana na Diamond kwenye mitandao ya kijamii, ilishuka namba mpaka wakaingia watu 2,000 kutoka, imagine, yani kutoka kwenye 6,000 mpaka watu 2,000. Yani watu design kama walibe disappointed, au sio? Yani ni kitu gani sasa Tanasha Donna Oketch anaweza akakizungumza watu wakamsikiliza? Mziki wake watu wanatarajia kuona zinatoka nyimbo la nini, hawataki kusikia maneno. Nini sasa? Sababu Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hata mambo yake ya kifamilia hawezi kuyaanika mitandaoni. So ni nini, kipi cha ziada ambacho Tanasha Donna Oketch atazungumza watu wamsikilize, au sio? Ndio maana namba ya watu ikaporomoka kweli kweli, ilishuka kinoma noma. Sasa kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kuwaita wasanii tofauti tofauti, alafu anaenda nao live. Tulimwona ameita Jacqueline Wolper, tukamwona amemuita Chok, au sio? Lakini pia Eric Omondi na wengine kadha wa kadha. Sasa hao kidogo ndo wakasababisha namba ya wale watu ambao walikuwa wanamsikiliza kuongezeka, au sio? Sasa baada ya Tanasha Donna Oketch kuongea vile, moja kati ya peji kubwa ya udaku ikaweza kuposti hiyo taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana amekataa kuzungumzia kuhusiana na issue yake ya kuondoka kwa Diamond. So mwenyewe peji akasema kwamba eti mmemuelewa bibie au akaweka vimoja fulani vya kucheka kwamba mmemuelewa bibie au vipi? Wa kwanza hapa anasema kwamba msemo kweli ni mpenzi wa Mungu, mimi sijamuelewa kabisa. Muda wangu kanipotezea tu. Unaona kwamba Msema ukweli ni kipenzi cha Mungu. Anasema kwamba mimi sijamuelewa kitu chochote kile zaidi ya kunimalizia muda wangu tu. Jamani, sasa ukianza kujifikiria mtu kweli ameenda pale live, au sio, kuzungumza kuhusiana na mziki wake pamoja na mashabiki, lakini watu kama hawa wanasema kwamba mimi sijamuelewa chochote bwana, tofauti tu na kunimalizia muda wangu na MB zangu, au sio? Kuna wewe mwingine anasema kwamba Nasibu Junior sio Diamond. Sijui nini sasa huyu anasema. Kuna mwingine akasema kwamba kila siku unazuga hujui Kiswahili, huwezi kukaa Bongo muda wote huo hujui Kiswahili bwana. Mama Dangote ulikuwa unaongea naye vipi? Au sio? Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch uzungu umemzidi, au sio? Kwamba yeye ni mtu fulani hivi ambaye inavyoonekana ni kwamba hajui Kiswahili vizuri. Sasa huyu hapa anambishia na kumwambia kwamba wewe acha kuzuga bwana, umekaa Bongo muda wote huo ulikuwa unaongea vipi na Mama Dangote? Hebu acha kujifanya kwamba hujui Kiswahili, bonga Kiswahili, au sio? Kuna hapo mwingine akasema kwamba anasema kwamba hajaja kumwongelea mtu kutoka huku, anajua wambea mmekosa cha kuongea, au sio? Anasema kwamba hajaja kumwongelea mtu, yani pale kwenye Insta story yake alipokuwa live. Huyu nadhani ni kwanza ni Mkenya by the way, lakini inavyoonekana ni shabiki ndakindaki wa Tanasha Donna Oketch. So anasema kwamba jamani, ye hajaja live kumwongelea mtu. Anasema kwamba anajua wambea mmekosa cha kuongea. Kuna mwingine akasema kwamba kamekaza kweli kweli, yani hakataki kabisa kumzungumzia Diamond. Kwamba Tanasha Donna Oketch kakaza kweli kweli, kajua kuwakomesha wambea, au sio? Ya wale ambao walikuwa wanadhania kwamba maybe Tanasha Donna Oketch atazungumza chochote, basi huyu hapa anasema kwamba da, kamekaza kweli kweli, yani hakataki kabisa kumzungumzia Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba you wanted her to talk about Diamond. Ngo, congratulations Tanasha Donna Oketch. Unaona kwamba mlimtaka kuzungumzia Diamond. Ngo, hongera sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu umejua kupunguza mambo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha ameng'ara bwana, yani katoto ni karembo kweli kweli, najua inauma lakini inabidi kuzoea, au sio? Ya kwamba anasema mrembo Tanasha Donna Oketch kameng'ara kweli kweli, anasema ni kama vile katoto tu, anasema anajua inauma lakini inabidi kuzoea. Kuna pa mwingine akasema kwamba sisi tunanawa na tunajisanitizer. Jamani, kwamba anasema yeye ananawa na anajipiga sanitizer. Hii nadhani ni kujiepusha na gonjwa la corona, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba atajuta kumuita Nasibu mtoto wake, maana anajikuta tu akamtaja baba mtoto kila wakati, au sio? Kwamba wakati wote anamtaja baba mtoto, anamtaja Diamond pasipo yeye kujua. Anasema atajuta kumuita mtoto wake Nasibu Junior. Kuna mwingine akasema kwamba watu mko faster jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, umejua kuwakomesha wambea. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mlitaka azungumzia kuhusu Diamond, mkome. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hii ndo alituambia stay tuned. Kwamba hayo maneno ambayo anayaongea hapo ndo aliyotuambia kwamba to stay tuned. Kuna mwingine akasema kwamba anatumalizia bando tu, ongea point bwana. Kuna mwingine akasema kwamba mdada hataki kiki kabisa, yani inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch yuko busy na mambo yake kuhusiana na mambo ya kikikiki, wala hana hata mpango nao, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo, anaweka tensheni kwa kila mmoja alafu baadaye anazungumza pumba tu, kwamba Tanasha Donna Oketch aliweka tensheni kubwa sana. So unajua tena kwenda kwake live alipromote kuanzia mchana, au sio? Kwamba night anaenda kuingia live na nini na sasa watu wengi wakawa wamejiandaa kwa kusanuka kwamba maybe ataenda kuzungumzia kuhusiana na swala lake la kuachana na Diamond, lakini ndo hivyo amekwepa. Kuna mwingine akasema kwamba da, wanasemaje huyu, hana lolote huyu, ananawishwa tu au sio? Tanasha Donna Oketch hana lolote lile, anapoteza tu MB za watu, au sio? Sasa inavyoonekana ni kwamba watu wamebidi disappointed bwana, baada ya Tanasha Donna Oketch kugoma kabisa kumzungumzia Diamond. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi kadha wa kadha.